Si busara kujibu kila tunaulizwa. Kwangu mimi ni busara zaidi kuendelea kutoa ufafanuzi kwenye kila sehemu ambapo tunaamini pana tatizo husika. Na watu walio wengi hupenda kutafuta sehemu gani kuna mapungufu ili aonekane anakosoa au aonekane dhamira yake ya kukosoa ina nukta muhimu au ina umuhimu. Niendelee kusema ukweli utabaki kuwa ukweli, uongo utabaki kuwa uongo. Ni vitu viwili havikai pamoja, na ni lazima tukubali kati yetu aliyefanikiwa kafanikiwa. Ukichukia hautokuwa wewe uliofanikiwa, ukifurahi hautokuwa wewe umefurahi. Kikubwa ni kujua ulipotoka ni wapi, wapi ulipo, wapi unaelekea. Nitoe ufafanuzi, si wa kilazima sana, lakini utawasaidia watu ambao uwezo wao wa kutafakari ni mdogo. Ndiyo maana tukaambiwa tuwaulize wenye kujua ikiwa ujuzi wetu ni mdogo. Tuwaulize wenye kufahamu ukiwa ufahamu wetu ni mdogo. Tuwaulize wenye maarifa ukiwa maarifa yetu ni madogo. Swali la kujiuliza katika haya matatu ni moja tu. Tuna kipindi kirefu sana kama taifa tokea tuvamiwe na tatizo la maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi hadi sasa ni kipindi kirefu sana. Wanaoishi katika maisha yao wakitumia karanga, kama alivyonitajia mama mmoja alikuja kunitembelea kwenye maktaba yangu na kuniambia, mwanangu, nimechoka kula karanga. Na daktari wake akimtania, utaendelea kula karanga maisha yako yote. Na yeye akimtania kwa kumjibu, ushindwe kwa jina la Yesu. Sasa naomba nieleweke kwenye nukta moja muhimu. Haikuwa kazi rahisi kwetu au kazi rahisi kwenye jitihada zetu kuleta ufumbuzi. Imefahamika wazi kabisa kwa mujibu watu waliotengeneza vipimo hivyo, ikichora mistari miwili mtu huyu atahukumiwa ni positive. Na watu wengi wanakwenda kwenye mahospitali au kwenye vituo vya afya kwa lugha nyingine, wakigundulika na mistari miwili, mtu huyu anahukumiwa kuwa yeye ni positive. Na lugha zikatengenezwa, lugha tatu muhimu. Lugha ya kwanza, mwili una kawaida ya kutengeneza, ya kuweka kumbukumbu. Maana yake hata kama umejikata ukatibiwa kwa maana ya kushonwa, donda likapona, patabaki alama kuashiria wewe uliwahi kujikata au uliwahi kuungua au itakavyokuwa, lakini itabaki kumbukumbu. Kigezo hichi kikatumika kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative, kwa sababu kipimo hicho kilivyotengenezwa kina ishara moja tu ya kutambua wewe ni positive au negative. Watu wakaaminishwa hivyo. Na mbaya zaidi ambayo mimi T.R.Msigwa huwa nasema wazi kabisa, wasomi wa Tanzania na waheshimu kwa umri wao, si kwa taaluma zao. Kauli hii sintoijutia na nitaisema kwenye maisha yangu yote katika hii dunia au katika Afrika, kwa sababu 90%, ukubali ukatae, 95% vifaa tiba vinatoka nje ya bara la Afrika.
Na tuna maprofesa, tuna kila aina ya shahada ndani ya Afrika. Ni kwa nini ni mahodari wa kutafiti vya wenzetu, si mahodari wa kutengeneza vyetu? Hii ni moja ya sababu muhimu inayonifanya nisiwaheshimu kwa taaluma zao na nisiwaheshimu kwa kuanza kutaja vyeti vya taaluma zao. Nitawaheshimu kwa kuonesha uhalisia wa taaluma yao. Sasa unaposema ukiwa positive huwezi kuwa negative, hatukupingi, ni mtazamo wako, uelewa wako. Lakini ni lazima tujue, fanya tafiti ndogo sana. Tembea takriban mikoa mitano tu ya Tanzania. Tembea kwenye wilaya za Tanzania. Katika hiyo mikoa mitano tembelea wilaya, utakuta kipimo maarufu sana kinachomtambua kuwa mtu huyu ni positive na kuanzishiwa utaratibu wa dawa ni Ungold. Wanakiita hivi. Ni kipimo kinachoonesha alama mbili, kwa maana ya mistari miwili. Ule mstari wa mwisho ni lazima uwepo kwa sababu kilivyotengenezwa kipimo kile kina ukuta fulani. Kwa hiyo ile dawa inavyotembea ikifika pale itagota. Ikigota lazima iandike ule mstari mmoja. Mstari wa kwanza unamtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Na pale ndiyo kuna dawa. Ile dawa ndiyo ina kazi ya kupata hisia kuwa damu hii imepata maambukizi au damu hii haikupata maambukizi. Wataalamu wa Kiswahili wengine wenye kujua kupamba mambo vizuri wameenda mbele zaidi. Wanasema zile antibodies za au nini kile kirusi kiliokuwa ndani ya damu kina mahusiano mazuri na kile kirusi kiliokuwa ndani ya kipimo. Yaani zile antigen zile zikigusana zinachora mstari pale mmoja unaomtambulisha kwa mtu huyu ndiyo positive. Kwa maana hiyo sasa, damu yako ikiwa imeshapata kopi au imeambukizwa kwa lugha nyingine, itapokwenda kukutana na dawa iliyokuwa ndani ya kipimo, kwa sababu dawa ile na damu yako vinashabihiana, maana yake mstari ule utaonekana, utachora mstari mmoja na huyu mtu atahukumiwa kuwa ni positive. Tafsiri yake nini? Unaanza kwenda kutizama kiwango cha kinga zako, kwa maana CD4 account. Zamani walikuwa wanaanza kwenda kutizama kinga, wakaenda mbele zaidi kutizama ini, figo na kadhalika, lakini mwisho wa yote wakaanza kutizama viral load machine, yani kiwango cha virusi kwenye damu ya muhusika. Hizi ni taaluma za kimagharibi, si taaluma ya profesa wa Tanzania, si taaluma ya mwanachuoni wa Tanzania au daktari wa Tanzania. Ni wazungu waliandaa utaratibu huu, kisha wakawafundisha Waafrika, na Waafrika nao wakajiita wasomi kwa kusimamia taratibu ambazo zilitengenezwa na watu kutoka nje ya bara la Afrika. Wakati HIV inaingia kupitia mlango wa Kagera, ulikuwa unaitwa Silimu, Kaptula, ulikuwa na majina mengi ya kienyeji ambayo si majina yanayofahamika kwa lugha ya Kizungu. Wataalamu wetu wa ndani walikuwa bado hawajagundua mpaka pale walipoanza kufundishwa, kuambiwa hivi inakuwa hivi, hivi inakuwa hivi. Huu ni mtazamo wa kimagharibi. Hiyo ni nukta ambayo nimependa kuizungumza, na naizungumza huwa na tabia ya kusoma saikolojia ya watu kupitia vipimo ninavyovituma kwenye grupu, hasa grupu fulani hivi ambalo lina wasomi wengi sana na wahodari sana wa kupinga na kuelekeza. Niliulizaga swali moja kwenye hilo grupu, hadi leo halijajibiwa. Nikaamua kuweka na hela, atakayejibu nitampa milioni 1, lakini hadi leo halijajibiwa. Kinachoonekana ni kumshauri T.R.Msigwa ili tafiti yake iwe bora, aangalie CD4 account, aangalie ini, aangalie figo, na vitu vingine ambavyo vinapatikana kwenye damu kabla mgonjwa hajala dawa na baada ya mgonjwa kula dawa ili kuweka utaratibu. Ningependa niwaambie leo, huo ni kukopi utaratibu kutoka kwenye tafiti za kimagharibi. Kwa kuwa Watanzania wengi na Waafrika wengi 90% wanakubali mifumo ya kimagharibi na wanafata taratibu za kimagharibi. Ndiyo maana ili uonekane msomi au ili uonekane tafiti yako ni bora zaidi, ni lazima urudi kwenye utaratibu wa kimagharibi, ukopi utaratibu wa kimagharibi, ndio utaonekana umefanya tafiti ya kisasa zaidi. Huu ni upuuzi wa hali ya juu na mtu mwenye upeo finyu kama hawa maprofesa wanaojitambulisha kwa majina yao, kwa vyeo vyao, wakati wameshindwa kuleta mapinduzi ya afya baada ya kupata taaluma zao. Utafiti wa T.R.Msigwa, kwanza tufahamu kitu kimoja. Utafiti ni kutafuta kitu ambacho ulikuwa ukijui ili ukijue, na ueleze ni njia gani ulizotumia kutafuta kitu hicho ili uweze kukifahamu, ili wengine wakisoma tafiti yako waone kweli kuna jambo la maana limepatikana kutokana na kile ulichokitafuta. Nikufahamishe kitu kimoja, baada ya T.R.Msigwa huko nyuma kuendelea kudhihirisha namna gani viral load inashuka mpaka inasoma 0 kutokana na mashine tofauti tofauti ambazo zinaweza zikaonesha kiwango cha mwisho wa kuona kwenye damu virus wako kiasi gani. Mashine zingine zinaonesha 50, 40, nyingine inasoma 0 kabisa, kwa maana haioni mzigo uliokuwa ndani ya damu. Baada ya kufanya uchunguzi Bangkok, katika hospitali ya Bangkok, kufanya uchunguzi katika hospitali ya Uingereza, kufanya uchunguzi kuna hospitali zetu hizi na hospitali za jirani zetu ambazo ziko katika nchi ya Afrika Mashariki, bado tukaona haujamsaidia Mtanzania au haujamsaidia Mwafrika, kwa sababu anapotaka kwenda kuoa, anapotaka kusafiri labda kwenda vitani au kwenda kwenye mafunzo fulani ya kijeshi, hawatizami tofauti ya kuangalia, je, kile kipimo kinaashiria mtu huyu ni positive au negative. Baada ya kujiridhisha kuona dawa yetu kwenye upande wa CD4 inaongeza kinga kiasi gani, inaondoa magonjwa nyemelezi kiasi gani, inaondoa virus kiasi gani kwa kupitia mashine hizo, lakini bado muhusika au mtumia dawa anabaki salama, hana matatizo kwenye ini, hana matatizo kwenye figo, hana matatizo kwenye damu, hana matatizo ya gesi na asidi katika mwili wa mwanadamu. Ili ni lazimu sasa njia pekee ambayo nipite ili iweze kuleta furaha kwa watu waliokosa furaha ni njia moja tu. Ni namna gani tunaondoa lile wingu, wao wanaliita kama virus. Na hata ile mashine nilivyokuwa naisoma, kazi yake kubwa ni kutizama kopi iliyokuwa ndani ya damu. Kuna mtu mmoja alikuwa ananichekesha sana, huwa nikituma kipimo kwenye lile grupu letu la wajuzi na watu waliosoma kuliko wengine, na profesa mmoja hujinasibu sana kwa kuleta mchanganuo na kusema alifanya tafiti sana na Wachina hakuna jibu lililopatikana, tusiipi heshima kubwa tiba asili kiasi hicho. Sikumshangaa kwa sababu nilivyoona tu ni profesa, nikaona ndo akili zile zile ambazo zimeshindwa kuwa na majawabu kwenye matatizo mengi yanayowagusa Watanzania. Sikushughulika naye, nilishangaa, ndio maana nikaamua kuuliza swali hilo. Nilifikiri anaweza kujibu, lakini kwa sababu nafahamu baadhi ya maprofesa, uelewa wao, uwezo wao ninaujua. Kwa hiyo sina shaka na jambo hilo. Njia pekee niliyoamua kufanya ni kutafuta namna gani kutumia dawa ya 4A9 na itaunganika na kirutubisho gani ambacho kinatumika kama chai ili tuweze kuimarisha mfumo wa kinga na tuweze kuondoa wingu lililokuwa ndani ya damu kiasi kwamba damu ya muhusika iliyokuwa na virusi Kwa lugha iliyozoeleka kwa T.R.Msigwa anasema mzigo uliokuwa ndani ya damu, mzigo uliokuwa ndani ya damu inasafishika damu ile, lile wingu leusi linaondoka, damu inarudi kwenye uasilia wake. Na tunalithibitishaje hili? Tunalithibitisha baada ya kutizama mtu yule aliyekuwa na mistari miwili iliyokoza, wenyewe kwa lugha yao wanaita strong. Tunajaribu kutumia ndani ya siku 7, unajaribu tena kupima, unakuta imetoka kwenye ile strong inakuwa medium, kwa maana imekuwa sasa ya kaki, ni alama tu ya mstari pale ya kaki, kwa maana ule mstari wa control unakuwa ni mkubwa zaidi, huu mstari ambao si wa control unakuwa si mkubwa zaidi. Baada ya siku zingine chache ukipima huu mstari wa kwanza ambao wenyewe kazi yake ni kutambua kiwango cha damu, kiwango cha mzigo uliokuwa ndani ya damu au kiwango cha virusi kiliokuwa ndani ya damu. Kwa T.R.Msigwa anasema kopi iliyokopiwa na damu kiasi kwamba inanasa mawasiliano na hii dawa iliyokuwa ndani ya kipimo, ambao kazi yake ni kufanya kazi ya kutambua hisia hiyo iko kiasi gani, inakuwa wiki, na inapokuwa wiki tafsiri yake ukiendelea kuisafisha ile damu kutumia 4A9 na kutumia kirutubisho, ule mstari wa kwanza unapotea. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake dawa iliyokuwa pale ambayo kazi yake ni kutambua kilichomo ndani ya damu inakuwa haipati taarifa yoyote ile inayothibitisha kuwa mtu huyu ni positive, au taarifa yoyote itayokuja kuandika mstari pale yamaanisha kuwa mtu huyu ni positive. Ikiwa hiyo imeondoka, utakuja mstari mwingine wa mwisho unaothibitisha kuwa mtu huyu ni kipimo hichi ni kizima, kwa maana control, yani kile kipimo kinakuwa sawa, wenyewe wanaita negative, kwa maana dawa iliyokuwa hapa ilishindwa kutambua tatizo lililokuwa ndani ya damu, ndiyo maana ikasema negative, unaitwa negative. Negative ni kwa sababu kwenye damu hakukuonekana kitu. Sasa unampa mtu miezi 3. Ukisoma tafiti ya kimagharibi, kwa siku moja virus wanazaana kwa wingi sana. Sasa ukishafanikiwa kuliondoa lile wingu ndani ya damu, damu ikarudi kwenye mfumo wake wa zamani, kwa maana haina kopi au haina ile taarifa ambayo inakuwa imebaki. Kwa lugha nyingine ambayo mimi siamini lugha hiyo, mwili unapovamiwa na kitu kwa sayansi ya kimagharibi au kwa taaluma ya kimagharibi hutoa antibody, yani hutoa askari wanaokuja kupambana na kile kilichoingia katika mwili wa mwanadamu. Sasa kile kilichoingia katika mwili wa mwanadamu, virus, yani antibody wale hawana uwezo wa kupotea, wanabaki kama taarifa katika mwili wa mwanadamu kuwa mtu huyu aliwahi kupata tatizo fulani kwenye kifua, kuna kila namna inabaki hiyo kama mtu huyu aliwahi kupata taarifa fulani. Sayansi hii sikulazimishi wewe uikatae, lakini mimi T.R.Msigwa sikubaliani nayo hata kidogo. Sikubaliani nayo kwenye nukta moja muhimu, nukta ambayo mimi sikubaliani nayo kuwa haifutiki, itabaki milele. Hakuna kopi isiyofutika. Kuna kopi haifutiki na kuna kopi inafutika, lakini kwa hizi antibody, kutokana na mwenendo wa shughuli yangu ya kutafuta ufumbuzi na kueleza namna gani dawa yetu inaweza kufanya kazi katika mwili wa mwanadamu, kuisaidia ile protini inayofanya mwili uwe imara zaidi ili uendelee kukua na kufanya zile cells ziongezeke, kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kupoteza kile ambacho kinachosemekana kwa mtazamo mwingine hakipotei. Kwa hiyo nimeamua kuyasema haya kuwasaidia baadhi ya watu wanaosema utapogundulika wewe ni negative, ukae miezi 3, ukae miezi 6, ukae miezi 9, yani jumla uchukue kipindi cha miezi 9, ndiyo sasa watu waseme umefanikiwa. Simlaumu mtu Kwa sababu sifa ya Mwenyezi Mungu kila mtu kumpa upeo wake wa kufikiri. Ndio sifa kubwa ya Mungu. Watu wote hawawezi wakawa na mtazamo aina moja. Kila mtu Mungu kamjalia mtazamo wake na fikra yake kutokana na kile anachokifanya na uelewa wake kutokana na kile anachoendelea nacho katika safari ya maisha yake. Mi napenda sana kupingwa kwa sababu unapopingwa unapata nafasi nzuri ya kujikagua na kuona wapi hasa umekosea, nini ufanye ili uweze kufikia katika lengo ambalo wewe unakusudia. Kwa hiyo nawapenda sana watu ambao wanajaribu kuwa na mtazamo tofauti na T.R.Msigwa. Lakini kubwa zaidi ni kuwashauri wajaribu kuepuka mihemko, wajaribu kuepuka chuki, wajaribu kutumia busara za kina kushauri kitu ambacho wao wanakijua kwa kina na kupata uasilia wa kile kilichozungumzwa na kile kilichooneshwa ili aweze kuonesha umahiri wake wa kutoa ushauri. Lakini ukikurupuka kama yule profesa yuko kwenye ile kundi letu au yule mpambe wake yuko kwenye ile kundi letu, utaonesha ni namna gani una uwezo mdogo wa kutafakari. Ni sawasawa na upepo. Mtu akisema hivi kwa sababu ni mpenzi wako, unamuunga mkono hata kama anaongea pumba. Hili ni swala la aibu katika safari ya maisha. Kwa hiyo nimetoa mfano wa kile kikundi ambacho na mimi namba yangu ipo. Ni vizuri sana tukajifunza kwa utulivu. Na T.R.Msigwa hasisitizi sana kile anachofanya. T.R.Msigwa amefanya tafiti yake kwa faida yake yeye mwenyewe, lakini kwa faida ya familia yake, kwa faida ya marafiki yake, marafiki zangu, lakini kwa faida vile vile ya Afrika, wa Afrika wenzangu. Ni namna gani nitaacha historia kuonesha njia ya tiba asili, kwa maana ya dawa zisizokuwa na chemical, zisizokuwa na utaratibu wa kimagharibi, zinaweza zikawa na msaada mkubwa kwenye mwili wa mwanadamu na kuwa na ufanisi mkubwa kwenye mwili wa mwanadamu kuliko tofauti ya dawa za kimagharibi. Kwa mfano, niliwahi kusikia watu wakirumbana kuhusu kuongeza damu. Mimi nilishaonesha miujiza kupitia asili, namna gani 5% inapatikana kwa muda wa masaa 12 na mtu anaweza akafanyiwa operation pasipo kuongezewa damu kutoka kwenye mwili wa mtu mwingine, na damu ikaongezeka na akafanyiwa upasuaji kwa kutumia vitu vya asili kuliko vitu vya kimagharibi au kukopi damu kutoka sehemu nyingine. Ndio maana huwa nashangaa sana mtu anapata wapi, profesa anapata wapi ujasiri wa kunishauri kutokana na namna tulivyofanya tafiti, namna gani ya kuongeza damu baada ya yule muhusika kuwa alikuwa anatumia dawa fulani zikaleta madhara ya kutozalisha ile infection yake ikaleta madhara makubwa ya kuua madini ya chuma yanayofanya damu izalike kwa wingi. Tulitumia matunda gani kuhakikisha damu inaongezeka huku tunaongeza cells kupitia dawa ya 4A9, na hatimaye mtu akarudi katika uasilia wake. Ile kansa ya kukauka damu katika mwili au damu kupungua kwenye mwili ikawa tumeipatia jawabu, na hatimaye viral load, ule mzigo uliokuwa wa damu kwa lugha ambayo nisiyoipenda sana, inafutika kwa asilimia kubwa. Takriban kwa mwezi ni zaidi ya 800,000 virus wale wanaondoka au 100,000. Ndio maana nikauliza, tunaoaminishwa ni wataalamu, wamewezaje kutengeneza dawa ya kuondoa angalau 30,000 kwa mwezi virus kutokana na dawa wanazokunywa? Wakumbuke T.R.Msigwa kupitia wagonjwa wanaohudhuria kwenye kliniki amefanya nao uchunguzi kuona ni muda gani kilo zinaongezeka, ni muda gani virus wanapungua kwa muda wa miaka 10. Unapotaka kunishauri kuhusu viral load ujue hilo, kama T.R.Msigwa amefanya uchunguzi kwa mtu aliyotumia dawa mwaka mmoja hadi miaka 14, Namna gani virus wanaongezeka kupitia hizo dawa za bure, kwa lugha nyingine zinaitwa karanga, ambazo muhusika anatakiwa atumie katika maisha yake yote. Ni kilo ngapi zilikuwa zinaongezeka, virus wangapi walikuwa wanapungua, na muda gani walikuwa wanabadilishiwa damu kutokana na kutopata ule uhalisia zaidi. Sasa tumeleta mapinduzi ya kifikra, lazima tutapigwa mawe kwa sababu tunacho dhahabu iliyokuwa ndani ya kazi yetu. Ndio maana nchi fulani wananitambua kama gold kutokana na kile ninachokifanya. Kwa hiyo yale mawazo ya miezi mitatu, yale ya miezi sita, achana nayo. Ni mawazo ya watu walioshindwa kuwa na matumizi sahihi ya akili. Ni watu ambao kazi yao kutafuta namna gani mtu akwame ili waoneshe amefeli kiasi gani. Lakini uhalisia tumeweza kwa asilimia kubwa na tunaendelea kuweza kwa sababu dhamira yetu bado ipo, na muda si mrefu, hatutaji ni lini, lakini tutakuwa kuitambulisha tutakapomaliza angalau kwa kuanzia sehemu maalumu itakuwa inatambulika 4A9 African Transit. Kwa hiyo hii itatusaidia kuwajulisha jamii ya Kitanzania au jamii ya Afrika Mashariki kituo kinachopambana na virusi kupitia miti, kituo kinachopambana na sukari kupitia miti, kituo kinachopambana na kansa kupitia miti, kituo kinachopambana na madonda tumbo kupitia miti, na kuwa na branchi tofauti tofauti kwenye mikoa ya Tanzania na nje ya Afrika Mashariki. Kutokana na utaratibu anaoongoza T.R.Msigwa kwa sasa umefikia nchi 16. Kwa ninaamini baada ya kumaliza jambo fulani ambalo litanichukua muda kidogo, nikilimaliza hilo basi tutakuwa tunalitangaza kituo hicho kwa niaba ya kuwapumzisha watu waliochoka kula karanga na madhila mengine katika mwili wa mwanadamu. Nimeona niyaseme haya leo ili kuwasaidia watu ambao hawataki kutafakari kwa kina au wale wasioelewa safari ya kina ya T.R.Msigwa. Haya ni robo sana kwa yale ninayoyajua au niliyoyafanya kwenye safari yangu ya tafiti ya kutafuta ufumbuzi wa kupoteza ule mstari mmoja unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive na kuacha mstari mwingine. Kitu kingine ni kipimo ambacho kikundi kile kilinitumia. Wafahamu kipimo kile kinapima vitu vingi, lakini jawabu ni haraka tu, kupata jawabu la haraka, hakuna kingine cha ajabu. Ndio maana hospitali zingine zote wanapima kutokana na vipimo hivi ambavyo T.R.Msigwa hupenda kuvionyesha. Tumeweza kwa uwezo wa Mungu, tutaendelea kuweza na hatuhitaji sana ushauri wa mtu, kutokana tunaamini barabara yetu bado haijachafuka na haitochafuka, na tunaisafisha kwa kutumia mawazo yetu ambayo tunayaona ni bora zaidi, na tunapokea kwa maana ya kusikiliza, lakini hatuyafanyii kazi kwa ufanisi kwa sababu tunajua tulipotoka, tulipo, wapi tunaelekea. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.